Leo siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024, hapa katika uwanja wa Nyamagana hapa jijini Mwanza umepigwa mchezo wa kirafiki katika club ama timu ya Rock City Veterans, timu ambayo wao binafsi wamejigawa katika makundi mawili, wakitoa timu Paresh, wakitoa timu Parapara, ambapo timu Parapara wao wameibuka na ushindi wa mabao 4-2, huku mikwaju ya penalty pia ikiibuka katika mchezo huo, mchezo ambao ulikuwa kuvutia na wenye hamasa kwelikweli kwa dakika zote 90. Hapa tumezungumza na watendaji ama viongozi wa timu hii ya Rock City Veterans ambayo leo waligawana katika makundi mawili. Hapa wanaeleza, je, nini hasa kilijiri katika mchezo huu cha kuvutia hasa, lakini je, mchezo kwa husika ulikuwa vipi?
Naitwa Musa Shabani, ni mwakilishi wa timu Palapala. Rock City tunakuaga na utaratibu wetu wa kucheza mechi zetu za ndani. Leo tulikuwa na mechi ya kati ya timu Palapala na timu Parish. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama na tumemaliza mchezo salama. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeibuka na ushindi wa goli 4 dhidi ya 2 ya timu Parish. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini kuna baadhi ya vitu vichache tu ambavyo mimi na timu yangu tulikaa tukawasoma wapinzani wetu na matokeo yake tumewaadhibu.
Wanaokusikiliza na wanaokutazama, hebu wafahamishe lengo la mchezo huu ilikuwa ni nini?
Lengo la mchezo huu huwa tunachangisha pesa kwa ajili ya kutunisha mfuko wa sherehe na maafa wa Rock City Veterani. Rock City Veterani tunakuwa tuna akaunti zetu mbili. Tuna akaunti ambazo zinapitishia ada na viingilio, lakini pia tuna mfuko ambao ni kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo lengo ilikuwa kila timu ichangie shilingi 500,000. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hilo limewezekana. Na pia kitu kingine cha ziada tumepata pia kila timu imepata jezi seti mbili mbili. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Tuzungumzie kiufundi, timu yako umeionaje kwa muda wote wa dakika 90?
Timu yangu ilikuwa imewazidi wapinzani wetu mbali sana, na tulikuwa tunategemea leo tungeibuka na ushindi wa goli hata 7. Kama forward line yetu ingekuwa makini tungepata ushindi mnono zaidi ya huu hapa.
Ni kama kuna muda timu Parapara walisuasua kwenye kiwanjani kwa pumzi zinakata na nini, pengine utaratibu wa mazoezi ili kumaintain kile ambacho mmekionyesha leo kwenye mchezo.
Ni kweli baadhi ya wachezaji pumzi ilikata kwa sababu unajua veterani tena tunafanya mazoezi mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo unakuta muda mwingi tunakuwa hatupati muda kwa sababu kila mtu anakuwa kwenye shughuli zake. Lakini tunashukuru japo na mazoezi yetu ya siku mbili, lakini kwa watazamaji waliokuwepo leo wameona burudani safi kabisa bure.
Kwa majina anaitwa Mwinyi Kitwana, ni team captain wa team Parish. Kweli tumepoteza mchezo. Tulijaribu kupambana, wenzetu walitutangulia half time, tukarudi tukaangalia tumepoteza wapi. Kweli tukajiuliza mara mbili mbili, mwalimu akatupa technique ya kurudi kipindi cha pili, tuka conceive goli zetu mbili, tukawa tuko level, lakini baadaye tukafanya makosa yaliyotufanya tupate kuadhibiwa.
Unadhani makosa hayo yametokana na nini wachezaji?
Makosa kwenye mchezo lazima yawepo, kwa sababu kuna muda wote mnaweza mkatimiza majukumu, lakini kuna muda utatokea mwenzako atawini technique, makosa yenu mtakayoyafanya ametuwini. Lakini ukiangalia mpira, tumecheza mpira mzuri, wote tumejitoa kuweza kuwini. Timu Parish haiwezi kushinda siku ya leo, lakini haikuwa bahati yetu. Pia na bahati kwao, tuwashukuru Mungu, bahati kwa upande wao.
Captain, ni kama timu Parish mliutaka sana mchezo katika dakika 45 za kipindi cha pili, lakini baadaye pia mmeishia kupoteza hata kwenye hizo dakika ambazo mlihitaji mchezo.
Ya ni kweli timu Parish tulitaka sana, kwa sababu ukiangalia almost tumekaa, tulikuwa tuko kambini wiki nzima hii, tulikutaka huu mchezo, timu Palapala ilikuwa lazima wafungwe, lakini tunasema mpira una matokeo matatu, mpira unakushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo unaweza kufanya matokeo yako, baadaye ukafanya makosa ikakuta kama ilivyotukuta sisi. Lakini ukiangalia tu mwenyewe mpira umechezwa mzuri, tumepambana vizuri, basi matokeo tuwezi kumsema mtu, wote tumepambana, hamna aliyetufungisha, wenyewe tumejifungisha, wametuwini tu wenzetu tactics wametufunga. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tutajipanga next time, tutaita tena, tutacheza nao vizuri tu.
Michezo hii ya kirafiki kama maveterani na maana gani?
Sisi Rock City Veteran kwanza ni taasisi kubwa hapa Mwanza, na pengine sisi Huu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea miaka mingi tangu tunaanzisha veteran yetu ya Rock City Veteran, na sisi ndio mabingwa wa kanda ya Ziwa. Tumechukua mataji mengi Singida, Arusha, Musoma na nini Nyerere Day, wanatutambua. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho sisi wote ni timu moja, lakini tuna utaratibu wetu, kila baada ya mwaka tunacheza hizi mechi na kila baada ya mwezi tunacheza mechi ya timu fulani na timu fulani. Kwa hiyo lengo ni kutunisha msuli wa katika klabu yetu, mfuko wetu Rock City. Mtu yoyote anaruhusiwa kujiunga. Yoyote ambaye ameacha kucheza mpira wa ushindani anakaribishwa kujiunga Rock City Veteran. Tunasaidiana kwenye shida na raha, tunachangia watoto yatima, muda mwingine tunatembelea wagonjwa. Kwa hiyo ni taasisi ambayo tumejiwekea utaratibu wetu na michango yetu sisi. Hii lengo ni kutunisha msuli kama alivyosema mchezaji wa timu Parapara. Leo tulikuwa tunahitaji milioni 1 na imepatikana zaidi ya milioni 1. Baada ya hapo tunaenda kufurahi pale.
Kwa majina naitwa Omari Bakari. Dakika 90 za mchezo wa leo umekuwa mzuri sana, kwa sababu naona wachezaji wa timu zote mbili wameishi kwenye mbinu, ila sasa timu Parapara wamekuwa wazuri zaidi kwenye mbinu kwa sababu wao wameweza kucheza mpira wa kiutu uzima. Walikuwa wanarahisishiana zile pasi, wanapeana pasi mguuni, wanakumbushana majukumu, walaumiani, wakatuliza akili, wakatengeneza nafasi nyingi sana. Kutengeneza nafasi karibu 10, wametumia nafasi 4, sio haba. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahi sana.
Kocha, nataka kusikia wewe ndiye kocha mkuu wa Rock City Veterans. Lakini hii ni timu moja ambayo leo imejigawa mara mbili. Mnazingatia nini hasa katika kuzigawa hizi timu Parapara na timu Pareshi?
Lengo kubwa la kwanza ni afya. Kwa hiyo tunavyogawa hizi timu tunatafuta wanachama wawili wenye ushawishi ndani ya Rock City. Tunatengeneza upinzani ili kuongeza chachu. Kama ulivyoona leo imekuwa tough match. Kwa hiyo watu wamepata kile ambacho kinapatikana zaidi ya mazoezini. Ndio lengo kubwa.
Mwalimu, kuna ligi ya maveteran, ligi kuu. Timu ya Rock City Veteran mna mpango wote wa kushiriki?
Mpango upo lakini sio kwa msimu huu wa kwanza. Nadhani kwa msimu ujao tutakuwa tumejipanga vizuri na tutashiriki hiyo ligi.
Lakini pia katibu wa Rock City Veterans pia amepata kuzungumza kuhusiana na malengo yao kama Rock City Veterans. Je, wanahitaji kufika wapi? Na huku akieleza kwamba kila mmoja anakaribishwa kujiunga na Rock City Veterans.
Naitwa Ambrose Evaristi, katibu wa Rock City Veteran. Kimsingi Rock City Veteran ni klabu ya mpira wa miguu inahusisha wachezaji waliocheza mpira miaka ya nyuma, walioacha kucheza mpira wa kiushindani, wamebakiza kucheza mpira kama sehemu ya afya. Ni klabu ambayo inahusisha watu waliocheza mpira na wale ambao ni wapenzi tu wa mpira. Kwa hiyo tuna makundi yote mawili. Mpaka tunavyozungumza leo klabu ya Rock City Veteran ina wanachama 91. Ndani yake kuna jinsia ya kike na ya kiume. Rock City Veteran kama ilivyo kawaida tuna desturi yetu ya kuwa tunatunisha mfuko wetu wa maafa na starehe. Na mchezo wa leo ulikuwa mahususi kama ulivyotangulia wenzangu kusema, mahususi kwa ajili ya kutunisha mfuko wetu wa maafa na starehe. Kwa hiyo lengo limetimia, niwapongeze wanachama wenzangu wa Rock City Veteran kwa kujitoa kwao kuweza kufanikisha kile ambacho tulikuwa tumekusudia. Lakini pili, kama ulivyosema, mpango wa klabu yetu kushiriki mashindano hasa ligi ya Veteran Tanzania. Nia tunayo, kimsingi ilikuwa tushiriki mwaka huu, lakini maandalizi yalipelea. Kwa hiyo tupo katika mchakato wa kujipanga kisawasawa ili mwakani tuweze kushiriki kwa nguvu. Timu yetu inao uwezo wa kushiriki na kushindana na hata nia ya kuchukua hilo kombe tunayo. Kwa hiyo mwakani kunako majaliwa tutakamilisha dhamira yetu ya kushiriki hiyo ligi.
Ungewafahamisha watazamaji wanaokutazama na wanaokusikiliza, Rock City Veterans inapatikana wapi jijini Mwanza?
Asante. Klabu ya Rock City Veteran maskani yake ni Mabatini jijini Mwanza, ndiko maskani yake yanakopatikana. Japokuwa kila mwanachama ana maeneo ambako anaishi. Tuna yani Rock City Veteran wanachama wake bahati nzuri wametapakaa karibia Tanzania nzima, sio Mwanza peke yake. Kwa tunao wanachama wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa nje ya Mwanza katika kutekeleza majukumu yao, lakini ni sehemu ya wanachama. Kwa ndio maana unaona namba ya watu 90 nilokuambia haujawaona wote hapa. Wengine wapo katika maeneo tofauti, lakini pia kama mnavyoelewa tupo katika kipindi cha mwisho wa mwaka kuelekea sikukuu. Baadhi yetu wamesafiri kwenda kujumuika na familia zao kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo tunapatikana Mabatini, lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwaalika wana michezo walioko jijini Mwanza, hata ambao sio wana michezo lakini ambao wana dhamira ya kujumuika na sisi klabu yetu ya Rock City Veteran.
Nje ya kucheza mpira tunashirikiana katika mambo mengine nje ya mpira. Kwa mfano katika, kama ulivyosikia, tuna mfuko wa maafa na starehe. Kwa hivyo tunashirikiana kwenye matatizo ya misiba, matatizo ya ugonjwa, lakini matatizo ya mambo mazuri ya sherehe. Mwenzetu akiwa na harusi tunajumuika na katiba inatuongoza katika hayo maeneo. Kwa nitoe rai yangu kwa watu ambao watawiwa kujumuika na klabu yetu, tunawakaribisha wafike. Mara nyingi tunapatikana weekend hapa Jumamosi na Jumapili katika uwanja wa Nyamagana, ndio tunakutana kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini klabu yetu iko Mabatini kama nilivyosema, jirani na line polisi pale ndipo tunapopatikana. Kwa hiyo atakayewiwa basi tunamkaribisha, tutampa taratibu za namna gani ya kujiunga ili aweze kujumuika na sisi. Tunahitaji kuongeza namba.
Muda wa mazoezi.
Muda wa mazoezi mara nyingi Jumamosi tunaanza saa 2 mpaka saa 4. Lakini Jumapili inategemea kwa sababu uwanja unakuwa na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo mara nyingi ratiba yetu ya kudumu ni kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Ila pengine kuna wakati huwa kuna mabadiliko. Kwa hiyo muda wetu ndio huo.
Imefungwa hat-trick hapa ya mchezaji hodari kweli kweli Femi Kotecha kutoka hapa katika dimba la Nyamagana hapa jijini Mwanza. Mimi ni Kusaga Ungura na hii ni News Update Media.